Missionary mmoja leo anaamua kufunga safari mpaka ndani ya kisiwa ili kwenda kumkomboa dada yake ambaye alikuwa ameshikiliwa na waungwana waliokuwa wanapatikana ndani ya kile kisiwa. Lakini mwamba baada ya kuweza kufika pale aligundua mazito ambayo yaliweza kutikisha moyo wake, kwani ndani ya kisiwa hiki kulikuwa kuna jambo lolote linaloweza kutokea pasina kuweza kutolewa kafara. Yaani hata kama ukipanda mahindi bwana na ukaacha kutoa kafara, basi mahindi yale hayawezi yakaota. Bwana, haya ni machache kati ya yale ambayo mtaalamu wetu aliweza kuyakuta ndani ya hiki kisiwa. Lakini swali la kuweza kujiuliza, huyu mwamba je, atafanikiwa kuweza kumkomboa dada yake? Kitasa kinakwenda kwa jina la Apostle. Filamu inaanza mnamo mwaka 1905 ndani ya mji wa London. Hapa tunakutana na mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Thomas. Leo alikuwa anafunga safari kuelekea katika kisiwa kimoja, kisiwa ambacho kilikuwa kinamilikiwa na washirikina fulani, na hawa waungwana walikuwa wamemshikilia dada yake kwa lengo la kuhitaji kupatiwa fedha za kutosha ili dada yule aweze kuachiliwa. Hivi leo Thomas bwana, baada ya kuweza kufunga safari na kufika mpaka sehemu ambapo kulikuwa kunapatikana boti ambayo ndio ilikuwa inaelekea katika kile kisiwa bwana, hapa walikuwa wanakaguliwa tiketi, lakini kwa kuwa tiketi ya Thomas ilikuwa imewekewa alama hii ikimaanisha kabisa kwamba huyu jamaa alikuwa ni mpelelezi. Hivyo hapa bwana aliamua kuweza kubadili ile tiketi na kumpatia mtu mwingine pasina yule mwamba kuweza kugundua, na mtu ambaye alikuwa anahusika na kuweza kuwapokea kuwapeleka ndani ya kile kisiwa alikuwa ni bwana mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Frank. Huyu ni mmoja kati ya watu ambaye aliyeweza kuhusika kugundua hiki kisiwa. Frank baada ya kuweza kuwafikisha hawa waungwana mpaka ndani ya kile kisiwa bwana, yule mzee aliyeweza kubadilishiwa tiketi na mtaalamu wetu Thomas aliweza kukamatwa na maskari polisi. Lakini hapa Thomas pamoja na watu wengine walielekea mpaka ndani ya kijiji na kuanza kukaguliwa, na baada ya kuweza kukaguliwa bwana aliweza kuruhusiwa kuingia ndani ya hiki kijiji. Lakini hapa tunakutana na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Queen. Huyu mwamba alikuwa anamwangalia sana mtaalamu wetu Thomas, lakini pia huyu mwamba naye ni mmoja kati ya watu aliyeweza kuhusika katika ugunduzi wa hiki kisiwa. Lakini Thomas siku hii ya leo baada ya kuelekea ndani ya kanisa bwana, hapa alikutana na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Malcolm. Huyu naye ni mmoja kati ya mtu aliyeweza kuhusika katika ugunduzi wa hiki kisiwa. Hivyo hapa unaweza ukasema ya kwamba kisiwa hiki kilikuwa kimegunduliwa na watu hawa watatu, yani mtaalamu wetu Frank, Queen pamoja na Malcolm. Na ndani ya hiki kisiwa bwana, wao wanaamini kabisa kwamba kisiwa hiki kinaendeshwa na mizimu ambayo ilikuwa inahitaji kuweza kupatiwa damu kila wakati. Lakini pia kisiwa hiki kilikuwa kimejitenga sana, yani hata sheria zao zilikuwa ni tofauti kabisa na sehemu zingine. Yani kwa ufupi, hawa waungwana walikuwa na serikali yao ya kujitegemea. Lakini baada ya ibada ya bwana, mtaalamu wetu Queen, Frank pamoja na Malcolm walielekea mpaka sehemu ambapo alikuwa akafungwa yule mzee aliyeweza kubadilishiwa tiketi na mtaalamu wetu Thomas. Na kwa kuwa waungwana walikuwa wanajua kabisa kwamba kutokana na details za ile tiketi huyo mwamba atakuwa ni mpelelezi, hapa walimwangamiza pasina kuwa na huruma yoyote. Lakini usiku huu wa leo Thomas akaanza kazi ya kupeleleza hili eneo ili aweze kutambua ni sehemu gani ambapo dada yake atakuwa amefungwa. Na baada ya kuweza kuzunguka huku na kule bwana, ghafla aliweza kukutana na binti wa mtaalamu wetu Queen aliyekuwa anatambulika kwa jina la Fioni. Bibi huyu ambaye alikuwa akatoka chimbo, yeye pamoja na mpenzi wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jeremy. Na kwa kuwa Jeremy alitambua kabisa kwamba mtaalamu wetu Thomas ameweza kugundua mahusiano yake pamoja na bibi Fioni, hapa Jeremy akaanza kujipendekeza kwa Thomas ili huyu mwamba asiende kuyasanua mahusiano yao kwa mtaalamu wetu Queen. Hii fursa mtaalamu wetu Thomas aliitumia vizuri. Hapa akambana huyu dogo aeleze kama dada yake kipenzi yupo ndani ya hiki kisiwa, lakini pia aweze kumwelekeza ni sehemu gani ambapo alipofungwa. Jeremy aliweza kunyosha maelezo, lakini baada ya pale wageni wote waliweza kuitwa kanisani, ambapo hapa mtaalamu wetu Malcolm akaanza kuwaeleza hao waungwana na kuambia ya kwamba kati yao kuna mmoja ni mpelelezi. Na kipindi ambacho Malcolm alikuwa anaendelea kuwapiga mikwara hao waungwana, bwana mmoja kati ya hawa watu aliinuka na kuhitaji kwenda kumvamia mtaalamu wetu Malcolm, lakini Thomas aliingilia hii show, kitu ambacho kikampelekea Thomas kuweza kujeruhiwa, lakini yule mwamba aliweza kukalishwa na walinzi wa mtaalamu wetu Malcolm. Lakini usiku ule ule bwana, mtaalamu wetu Malcolm aliamua kuweza kumtoa bibie Jennifer ambaye alikuwa ni dada wa mtaalamu wetu Thomas na kumtembeza mtaani huku akisema kwa sauti ya kwamba yoyote ambaye alikuwa anashirikiana na huyu bibie au alikuja kumkomboa basi aweze kujitokeza kabla ya yeye hajamfanya kitu kibaya. Lakini asubuhi na mapema bwana, siku hii ya leo mtaalamu wetu Queen anagundua binti yake ya kwamba alikuwa ni mjamzito. Jambo hili liliweza kumsikitisha sana mtaalamu wetu Queen. Hapa akawa anajiuliza ni nani ambaye atakuwa ni mhusika mkuu wa hili swala. Lakini jioni yake bwana, kwa kuwa siku hii ya leo ilikuwa ni siku ya kuweza kusherehekea sikukuu ya kutisha, hivyo hapa mtaalamu wetu Queen pamoja na Malcolm Kuelekea kwenye chumba ambacho alikuwa anaishi mtaalamu wetu Thomas kwa lengo la kwenda kupeleleza, kwani alikuwa na wasiwasi naye sana huyu mwamba ya kwamba atakuwa ni mpelelezi. Na hakika baada ya kuweza kufika mle, bwana mtaalamu wetu Malcolm alifanikiwa kuweza kuiona ramani ambayo mtaalamu wetu Thomas alikuwa ameichora. Hii ilikuwa ni ramani ambayo ilikuwa inaonyesha njia kuelekea sehemu ambapo alikuwa anaishi mzimu wa hili eneo. Kwa swala hili bwana mtaalamu wetu Malcolm pamoja na Queen wakagundua kabisa ya kwamba mtaalamu wetu Thomas alikuwa ni mpelelezi. Lakini huku upande wa pili Thomas yeye aliendeleza harakati za kuendelea kupeleleza ni sehemu gani ambapo alipo dada yake. Na siku hii leo alimchukua mtaalamu wetu Jeremy na kuelekea mpaka sehemu ambapo kulikuwa kuna njia ya kuelekea ndani ya ile nyumba ambayo alikuwa anaishi mzimu wa hili eneo, ambapo hapa Thomas alimwacha kwa upande wa nje, yeye akaingia mpaka ndani kwa kutumia njia za chini kwa chini. Lakini akiwa kule bwana mtaalamu wetu Queen bila kumsahau Frank pamoja na Malcolm wakaanza kumuinda, na kwa kuwa alikuwa anajua ya kwamba safari yake itampeleka mpaka ndani ya ile nyumba, hivyo nao akaelekea mpaka ile sehemu. Thomas baada ya kuweza kusanda ya kwamba tayari alishagundulika, hapa akaanza kupita njia ambazo sio rasmi, kitu ikampelekea mtaalamu wetu kutokea katika pango ambalo lilikuwa lina michoro ya ajabu ajabu. Na sehemu hii mtaalamu wetu aliweza kukaa mpaka wakati wa asubuhi, ambapo hapa aliweza kufika bibie ambaye alikuwa ni mtoto wa mtaalamu wetu Malcolm. Bibie huyu aliweza kumpatia mtaalamu wetu Thomas nguo za kuweza kubadilisha, lakini wakati ambao mtaalamu wetu alikuwa anabadilisha hizi nguo, bibie huyu alifanikiwa kuweza kuona makovu ya kutosha kwenye mgongo wa mtaalamu wetu Thomas. Hapa mtaalamu wetu Thomas akaanza kumwelezea bibi huyu Andrea ya kwamba yeye zamani sana alikuwa ni mishonari wa Kikristo, na siku moja kipindi ambacho alikuwa akaelekea katika nchi ya China kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili ya Bwana, huko alikutana na varangati ambalo Wachina waliweza kuangamiza mishonari wote, na yeye alifanikiwa kuweza kupigwa makovu ya kutosha katika mgongo wake. Na mtaalamu wetu Thomas anasema ya kwamba tokea siku hiyo ameweza kupoteza imani kabisa, lakini pia ameweza kuachana na kazi ya umishonari. Bibi Andrea alimchukua mtaalamu wetu Thomas mpaka katika shamba moja kwa ajili ya kwenda kumficha, lakini huku upande wa pili Fioni leo hii anamwambia mpenzi wake Jeremy ya kwamba yeye ni mjamzito, na hivyo mtaalamu wetu Jeremy aliweza kufurahi sana, lakini pia akamwambia huyu bibie aweze kumsubiri kwani yeye ana zawadi maalum kwa ajili yake, lakini pia siku hii ya leo anahitaji waweze kutoroka hili eneo. E bwana, mtaalamu wetu Jeremy baada ya kuweza kutoka ndani aliingia mtaalamu wetu Queen na kuanza kumbana bibie huyu aweze kufanya mipango ya kuichomoa ile mimba, lakini bibie huyu aliweza kukataa. Hivyo hii ikapelekea varangati kati ya baba pamoja na mtoto, na mzee huyu akaamua kuweza kummaliza mwanae. Na baada ya Jeremy kuweza kurudi, bwana, hapa varangati likaanza kati yake pamoja na mtaalamu wetu Queen, na Jeremy kwa kuwa alifanikiwa kuweza kumjeruhi mtaalamu wetu Queen, hivyo hii ikamfanya Queen kuweza kumpatia kesi mtaalamu wetu Jeremy. Hapa Jeremy akaanza kukimbia ili kuweza kutetea maisha yake. Mbio zake zilimfikisha mpaka sehemu ambapo alipokuwepo mtaalamu wetu Thomas pamoja na bibi Andrea, lakini hawa waungwana hawakuweza kumsaidia lolote, kwani walinzi wa sehemu hii waliweza kumkamata mtaalamu wetu Jeremy na kumrudisha mpaka sehemu ambapo alipokuwepo mtaalamu wetu Queen. Bana, baada ya Jeremy kuweza kufikishwa kwa mtaalamu wetu Queen, aliweza kufanya kitu mbaya, lakini pia Frank ambaye ndiye alikuwa baba wa mtaalamu wetu Jeremy, baada ya kuweza kufika pale, bwana aliweza kupanic na kuhitaji kuweza kumvamia mtaalamu wetu Queen. Jambo hili likampelekea mtaalamu wetu Thomas kuweza kutoroka hili eneo, mbio zake ambazo zilikuwa zinaelekea mpaka kwenye lile jumba ambalo alikuwa anaishi ule mzimu wa hili eneo. Lakini pia hata Thomas naye mbio zake zilikuwa zinaelekea katika lile eneo kwa lengo la kwenda kumaliza huu mzimu, lakini mipango ya Frank haikuweza kufanikiwa, kwani hapa aliweza kukalishwa na mwamba ambaye alikuwa akavalia maski ya ajabu. Kitu hiki kikamfanya Thomas kuweza kupita njia za chini na kuingia ndani ya hili jengo, lakini baada ya kutembea huku na kule, bwana alifanikiwa kuweza kumkuta dada yake akiwa amening'inizwa ndani ya gunia moja, na baada ya kuweza kumfungulia dada yake, bwana Thomas aliweza kukalishwa na mwamba ambaye alikuwa akavalia maski. Thomas baada ya kuweza kuamka alijikuta amefungwa katika mashine ambayo ilikuwa ni ya kusaga chini ya uangalizi wa mwamba ambaye alikuwa akavalia maski ya ajabu. Mwamba huyu ambaye alikuwa yupo tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kumsaga mtaalamu wetu Thomas, lakini Thomas alifanikiwa kuweza kujifungulia kutoka kwenye kifungo cha mtaalamu wetu Mr. Maski. Huku upande wa pili mtaalamu wetu Queen akaanza kumwelezea bibi Andrea pamoja na bibi Jennifer ya kwamba yeye pamoja na mtaalamu wetu Malcolm siku moja waliweza kumkamata bibi mmoja ambaye alikuwa na miguvu ya ajabu ya kishetani, na bibi huyu ndiye waliyeweza kumfunga ndani ya ile nyumba ya ajabu. Na baada ya kuweza kumfunga yule bibie, hapo akaanza kumtumia kwa kuweza kumnywesha damu za binadamu, kisha yeye yule bibie nguvu zake za ajabu zinatumika kuweza kuotesha mazao ndani ya hiki kisiwa. Hii ni stori ambayo hata Thomas alikuwa anaelezewa na ule mzimu. Hivyo hapa mzimu huu kamuomba Thomas afanye jambo la kumsaidia atoke ndani ya hiki kifungo. Thomas bwana aliamua kuchoma hili eneo, na huu moto uliweza kusambaa mpaka ndani ya kijiji, jambo ambalo likawafanya wananchi Nchi kuweza kupaniki wakitafuta msaada ni sehemu gani ya kuweza kukimbilia. Na Thomas aliweza kufika lile eneo ambalo alilokuwa kafungwa Bibi Andrea pamoja na Jennifer na kuwasaidia. Hapa harakati zikaanza za kukimbia hili eneo kuelekea mpaka sehemu ambapo kulikuwa kuna boti la kutoroka kutoka ndani ya hiki kisiwa. Lakini kwa kuwa mtaalamu wetu Thomas alikuwa ameumia, hivyo hapa aliweza kumuaga Bibi Andrea pamoja na dada yake Jennifer, ambao wao waliweza kuzitimua mbio mpaka kwenye boti kwa ajili ya kuondoka hili eneo. Lakini kwa upande wa mtaalamu wetu Thomas, sehemu ambapo alikuwa kaanguka, bwana, anafika mtaalamu wetu Malcolm ambaye naye alikuwa kaumia vibaya, na baada ya damu ya Thomas kuweza kudondoka kwenye mimea hili eneo, bwana, mimea hii ikaanza kuota, hii ikimaanisha kabisa ya kwamba kwa sasa Thomas ndiye mlezi mpya hili eneo na damu yake itakuwa inatumika kuweza kuotesha mimea lakini pia misitu katika kisiwa hiki. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.